Msemaji wa Young Africans kuingia kwenye vita, amini kupigwa kitanzi hiki na kamati ya maadili, lakini pia inasemekana kwamba Ahmed Ally yeye ni kwamba hajakutana na mziki huu wa kuadhibiwa. Ni uvumi ambao unaendelea mpaka dakika hii, lakini kamati ya maadili haijatoka hadharani. Maanake lisemwalo lipo, kama alipo liko linakuja,
Na hakuna kanusho juu ya hizi taarifa ambazo zinasambaa.
hakuna kanusho.
Maana yake kungekuwa na kanusho tungesema. Kwa hivyo kinachozungumzwa maana yake mpaka kitakapokanushwa.
Yeah. Sawa. Aliyewahi kuwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans wakati ule wa Yusuf Mehboob Manji, Jerrmuro, ameibuka kivingine kabisa kuhusiana na sakata hili. Anasemaje? Huyu hapa alipokuwa akifanya mazungumzo na mwenzetu Ibrahim Maestro.
Cha kwanza ni masikitiko na taasisi iliyopewa dhamana ya kusimamia mpira inaacha kubeba dhamana yake na kuja kuwasimamia watu, na watu ambao wako pale kwa ajili ya kuchagiza, kuongeza hamasa, kuongeza chachu ya mpira yetu kulingana na utamaduni wetu na desturi yetu tangu miaka hiyo, kwamba kwa mfumo wa mpira wa Tanzania wasemaji wana nafasi ya kipekee kuchagiza, kuhamasisha watu waje uwanjani. Sasa unapoona taasisi kubwa kubwa sana iliyopewa dhamana na nchi ya kusimamia michezo inaacha kujielekeza kwenye mambo ya msingi ya kimichezo, inakuja kuwatazama wasemaji.
Sorry, wasemaji si sehemu ya mchezo.
Wasemaji hawaingii moja kwa moja kama walivyo wachezaji, kwa sababu hakuna sheria kati ya sheria 17 za mpira, hakuna sheria inayomsimamia msemaji.
Why? Lakini unakubali kama ni sehemu ya ni familia ya mchezo, na unajua kama kuna kanuni zinalinda wanafamilia,
Ni wanajamii, ni familia ya mpira. Nafahamu kuna kanuni zinalinda wanafamilia.
ambapo
Labda niliweke hivi kwamba wasemaji sio watu wale wa moja kwa moja wanaopaswa kuwa regulated. Wale ni familia, they are friends, unajua eh? It's a family ya mpira.
Wanaosemea mpira, lakini wanaisemea taasisi.
Wanausemea mpira, wanaisemea taasisi, lakini wanaisemea taasisi wao wakiwa hawachezi, hawaongozi mpira, hawako kwenye benchi la ufundi, hawako kwenye vile vitu ambavyo tunavitazama kwenye pitch, kwa sababu Watanzania wengi ukiwaambia mpira wanajua ni ile pitch, wachezaji 11, refari, benchi la ufundi, makocha au rais wa klabu au katibu mkuu wa klabu.
Kwa hiyo
Wale ndio watu wanaotajwa moja kwa moja. Lakini hii jamii ya mpira mimi nilidhani ni sehemu ya TFF kuwalea. Sikatai kuna makosa, lakini hakuna makosa yanayofanywa kiasi cha kusababisha hawa wasemaji wafungiwe. Na cha kusikitisha sana Ibrahim, sio wasemaji tu, ni wasemaji wa Yanga, na historia inaonyesha alifungiwa Bumbuli, alifungiwa Nugas, alifungiwa Jerrmuro, alifungiwa Manara, na sasa Alikamwe, na wanamsubiri anayekuja. Tunajiuliza swali, hivi manake Christina anavotoa zile tambo wakati mwingine zinapitiliza, japo Tabora United ni kama gari la mkaa, tripu moja shamba, tripu moja gereji.
No, usizungumzie Tabora United kwa sababu ni moja kati ya timu nzuri sana.
Ndio nasema no, ni nzuri kwako.
Yeah.
Sawa, ni Jerrmuro huyo aliyewahi kuwa afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans. Cha kufanya we baki hapo hapo, tunarudi katika kuweza kulitolea ufafanuzi vizuri na wachambuzi wenzetu hapa.
Mimi yani kama sijaelewa.
Hujaelewa nini tena?
Ndio nataka Ticha Tigana na Zuberi hapa waje wanieleweshe. Kwa sababu si wamemsikia vizuri Jerrmuro, si mmemsikia?
Kwamba
Tumemsikia.
Eh?
Mimi nimemsikia.
Na umemuelewa? Maana kumsikia jambo moja.
Mimi naona yeye ametoboa mtumbwi kwenye mawimbi.
tulimsikia Jerrmuro aliyewahi kuwa afisa habari wa Young Africans. Sasa hili jambo likaenda mbali sana, anakinzana na kanuni na sheria. Msikilize tena hapa Jerrmuro kwa kile ambacho alichokisema. Je, anapingana na sheria?
Swala sio sheria, swala sio kanuni. Sasa ndo nakuja, unajua kwenye usomi unapochambua kitu lazima uchambue kwa kurefer case studies, na case studies ndio zinakupa kujenga hoja, na tunajenga hoja kwa kuangalia the best practices wenzetu maeneo walio kwenye hili la TFF.
Sasa
Sikatai hizi standing committees. Mwongozo wa FIFA umeleta jambo zuri kabisa. Leo nataka nikuulize, Mwenyekiti wa kamati ya maadili anateuliwa na nani? Anachaguliwa na nani?
Na president wa shirikisho, yes.
President wa shirikisho. Ngoja.
Kikanuni ni utaratibu.
Ni sawa.
Sawa, yes.
Ngoja kwanza.
Kikatiba, kikanuni ni utaratibu.
No.
Yes.
Kikanuni, kikatiba unayosema wewe ni sawa.
Sawa. Yeah.
Mwenye rais wa TFF ni shabiki wa timu gani ambaye alisha ngoja.
Sifahamu.
Ni shabiki, yeye ni shabiki wa Simba.
Alisema costume. Hajawahi kusema hivyo.
Nisikilize brother. Historia ipo. Ni sawa mimi leo.
Hajawahi kusema hivyo lakini.
Ngoja basi. Hajawahi kusema, lakini historia ipo na tutahukumiwa kwa historia. Kabla hajawa rais wa TFF alikuwa mkurugenzi wa halmashauri. Tulikuwa naye huku serikalini. Tunamjua. Alikuwa anavaa jezi yake, anakwenda kwenye timu yake. Kama mimi nilivyo Mchaga wa Machame, tulikuwa na ushirika ya Moshi. Lakini mimi leo ni mwanachama na shabiki wa Yanga. Kama alivyo waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, ni moja kati ya viongozi wa juu wa Yanga, lakini naye ni miongoni mwa watu walioanzisha Singida Black Stars. Kwa hiyo huwezi kuondoa haiba na nasaba ya mtu kwa sababu ya nafasi ya urais alionayo. Na ndio maana pale nakuuliza Ibrahim, kwa nini afungiwe Nugaz, afungiwe Bumbuli, afungiwe Jerrmuro, afungiwe Manara, afungiwe Alikamwe? Kwa nini? Unadhani ni sawa?
Maadili, nimeambiwa ni maadili.
Hawa wengine?
Ni Jerrmuro. Umemsikia hapo Jerrmuro moja kwa moja akizungumza hicho. Tupo kwenye kona Dr. Pancho Panjwani kwa hivi sasa. Uko vizuri wewe bwana?
Mungu shurukanie, sisi mesikia nuro vile jinsi mengea. Sasa wacha kudogo mwambie. Sasa hii nuro mengea kwamba sijui nanara, sijui mbulimbuli, sijui nani ingine, sijui yeye mwenyewe na ingine, sio? Sasa kwani hii inafungiwa, mefungiwa pindi ambaye yuko hii president saa hiyo?
Sawa.
Hiyo swali ya singi sana zamilia. Sababu mebakika kwamba eti oh president hii ko history ya jamaa ya Simbazi.
Zuberi, kwa namna ambavyo sawa.
Menzie memwambia Coastal Union.
Sawa. Zuberi, kwa namna ambavyo ulivyomsikia Jerrmuro, hoja yake ina mashiko au naye kama ndo angekuwepo sasa pengine hata mechi mbili asingemaliza angeshafungiwa tu.
Ndio maana mwanzo nikasema ametoboa mtumbwi kwenye mawimbi.
Manake wote mnazama
Wote mnazama tena, kwa sababu kufungiwa kwa Alikamwe, muundo wa kamati ya maadili ya TFF, muundo wa TFF ni sheria na kanuni, bila kujalisha wewe unaingia pale umetoka uko pande gani, uwe Simba uwe Yanga, utapokuwa kwenye hizo mamlaka unakwenda kufanya kazi ya sheria na kanuni. Maajabu ni pale tu kama utafanya maamuzi kwa ushabiki wako. Sasa adhabu ambayo imetoka kwa Alikamwe ni ya sheria na kanuni ambayo tunaisikia, ambayo hata yeye Jerrmuro anailalamikia.
ambayo tunaisikia.
Adhabu ambayo imewahi kutoka kwake ni ile ya sheria na kanuni ambayo hata yeye pia naye anailalamikia. Sasa sina mahala ambako nimemsikia anasema labda pengine hiki kilichofanyika kwa namna hii kosa sio hilo, kwa mujibu wa utaratibu 1, 2, 3, ataji kanuni. Lakini ukirahisisha, amekwenda kutoa mifano ambayo wakati mwingine huwa fasiri yake inakuja baada ya vitu vya msingi kuonekana havipo. Kwa mfano, katoa mfano wa rejea wa ushahidi wa rejea ya kesi precedent. Unajua sheria unafafanua vifungu alafu baadaye mnaita kuoanisha kesi, wanasema precedent.
Sawa.
Sasa hata kuoanisha kesi, huwezi kuoanisha kesi zisizofanana na tukio. Si umeelewa vizuri? Sasa tukija sisi, swala la hapa ni kwamba tunayo kanuni ambayo imetaja viongozi namna wanavyotakiwa waratibu shughuli zao bila kuathiri shirikisho. Tena sio kwa hoja tu ya kuchapisha. Endapo wewe unakuwa kiongozi, kwa sababu kuna watu wameibua hoja nyingine, kama ni chapisho mbona hakuna TCRA? Kiongozi kwa mujibu kutoa kanuni, matamko ama maandiko juu ya ile eneo unalolisimamia, wewe ukamatwe kwa sababu ni kiongozi umetoa maoni katika sura yote, iwe mitandao ya kijamii ama ukaongea. Umeelewa vizuri? Sasa namna gani kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ni kitu kingine. Nimesikia mahala watu wanajaribu kuhusisha.
Yeah.
Sasa ukiangalia kwa hiki ambacho kimetokea hapa, Dr. Jerrmuro naye mbona tena anatoboa mtumbu kwenye mawimbi? Kwa sababu hasemi kwamba ubatili wake uko wapi, ila amejikita kwenye hisia kwamba watu wanaonewa, anataja huyu timu fulani. Kuwa na timu, hawezi kutokea kiongozi katika nchi akakosa timu. Hawezi kutokea kiongozi katika nchi asipende hizi timu. Hawezi kutokea mtu akaingia kwenye mpira wa nchi asiwe na interest ya mpira, kwa sababu ili uwe kiongozi wa mpira, kwa mfano, sio kutoka kwenye vilabu.
Na hata kama sio kwenye vilabu lazima tuko na mapenzi. Sasa kwamba huko nyuma mbona unashangilia timu fulani, ukisimama kwenye uongozi si hatuangalii timu yako. Adhabu, usimamizi wa shughuli na usimamiaji. Ndio akasema yule anatoboa mtumbwi kwenye mawimbi. Naona ni yale yale.
Ambao wote sasa wote mnazama.
Na ndio maana alizama.
Na ingine ingezee kidogo, sisi vile naona semaji ya klabu hii hapo Juma ilikuwa kidogo staarabu, nazingatia sana hiyo kononi na sharia. Ya sasa hivi ndugu yangu natawaliwa zaidi na hemko ya ile klabu wao ambao wao wenyewe napenda. Na ndio maana katika ngeangea wao navuka paka, ndio maana nafikia hatua shirikisho na sarikika. Hapo nakuwaje? Naolewa hapo zuri, maana koloboko.
Ehe.
Waache ile hemko.
Ile mihemko.
Zungumze ile pango nahusu pira na timu. Sizungumze pango ambayo unatoka katika pira. Hii ndio naleta Bruce Lee Yankee baadaye.
Sawa, eh?
Juzi nadhani kabla ya hii tulimsikia Alikamwe pia aliitwa na kamati. Kuna kipindi alipewa onyo.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Na mara nyingi tu tukasema huko ndo kutoboa mtumbu kwenye mawimbi. Alipewa onyo, ikatokea tena. Na katika pewa onyo kila mmoja aliguswa na kile alichosema. Sasa aangalie mtu alichokisema na adhabu zimetokana na nini. Lakini kwanza kuangalia, oh, naonewa timu hii, mbona timu hii, mbona timu hii, yote si kwa sababu umeenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa. Na hizo taratibu zimewekwa na vilabu, wao si ndio wanaunda bodi ya ligi.
Aha.
Kanuni yoyote inayopitishwa inapitishwa na vilabu. Kwa hiyo mtu kaenda ka infringe kanuni ambayo imewekwa na vilabu.
Na?
Sasa anachokisema nani Jerry na pia alikuwa kiongozi na naguswa zaidi, pia alishakwenda mbali kawa kiongozi zaidi wa kiongozi, kaenda kuwa mpaka kiongozi wa dola wakati fulani kwa DCU kama tukumbuka.
Nuro. Aha.
Yeah.
Aha.
Sasa kama unaweza ukaacha kuzungumza kanuni, unazungumza
Hemko.
historia peke yake, kila mtu ataeleza hisia. Naye naona ndio yale yale amejikita naye kwenye hisia zaidi kuliko uhalisia.
Ah, kumbe.
Ni hisia zimetamakani.
Ndio. Namwambie kabisa zamili yaone ile nani ile mbulimbuli ilifungiwa chini ya gozi ya nani?
Sababu leo umetaja TCRA sio? Sasa tuna utaratibu wetu hapa, usitumie social network au kuandika vitu ambavyo vinaathiri taasisi yetu. Sisi tuangalia vitu vinavyoathiri taasisi yetu, sio habari za TCRA, wana utaratibu wao. Kwa hivyo ni vitu vingine ukiviangalia
Maana yake hata hapa uongozi unaweza kukuchukulia hatua.
Ndio.
sasa wewe unaenda unatumia peji yako sawa.
Ndio.
Pengine kimaandishi hayana athari na mfumo wa cyber crime. Lakini kwa muundo wa taasisi yetu na codes of ethics za Waswahili ziko tofauti. Kwa Waswahili hawezi kushughulikia tu kwa kuwa TCRA hawezi kukubana.
Ah, hapana.
Codes of ethics za hapa ndani.
Yaani leo tukimkuta hata Ambokile
Mbona natolea mfano Ambokile?
amepiga ulanzi.
Ha?
Yuko Bwax amedondoka kwenye mtaro.
Sawa.
Maana yake ni kwamba watu watasema Ambokile si wa EFM.
Ah, tayari namna hiyo.
Maana unaiharibu ile taswira.
Na haiwezi kutoka.
Sasa mtu anasema bwana katika uhuru mfano.
Nimesema mfano.
Imetolewa fahamu na sarikika kwani kweli wewe napiga masanga?
Sasa mfano huo, alafu anatokea mtu anasema kwani siko kwenye starehe zake. Watu kama huko ndani Waswahili wana ethics zao, lazima tuishi na ethics. Kwa hiyo ukitaka kutaja kwamba hii mbona TCRA, utaratibu wa kanuni yao unataja 1 2 3. Hao wamekuwa binded na kanuni ambazo zimewekwa na bodi.
Sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine vitu vingine vikitokea unajifunza heshima ya mpira.
Wewe uende kwa sababu najua Jumamosi unafungwa.
Timu. Simba wanayo timu.
Wanayo timu.
Wanayo. Kwa sababu Simba wana timu tu.
Sasa yeye Julio anasemaje?
Simba wanatengeneza timu ndo wanaanza kupanda daraja kwa ligi daraja tatu.
Na sio kwenye hii, hata huko nyuma ilifikia sehemu tena tusiseme tunatengeneza timu, tuseme kwamba wachezaji wetu wakikosea tuwaseme kwamba wametufungisha kutokana na uzembe, fitness level yao iko chini, labda hakufuata maelekezo ya mwalimu.
Simba wanatengeneza timu.
Lakini swala la kutengeneza timu ambayo unanunua wachezaji kutoka different clubs kama ambavyo national team ilivyo. National team wewe ushawahi kuona ina pre-season? Haina, lakini ina wachezaji wanaoita wanakuja wanacheza wana perform. Kwa hiyo tuondoe hiyo mentality ya kwamba Simba bado tunatengeneza timu pale tunapokuwa tunafikiria tuna draw au tunafungwa, lakini tunaposhinda hatusemi tunatengeneza timu, tunasema timu yetu nzuri.
Kwa hiyo sasa Julio unawaambiaje Simba?
Tujutie kwenye mashindano kwamba refa asisemwe, asifanye kitu chochote na wala tusimfikirie mwamuzi wa aina yoyote. Simba tuingie kama Simba kwenda kupambana na Yanga waingie kama Yanga kuja kupambana bila kumfikiria GSM, bila kumfikiria Salim Tragen, bila kumfikiria mtu yoyote. Hao ni viongozi ambao hawachezi mpira, wanaocheza mpira ni wachezaji baada ya maelekezo ya mwalimu.
Umemsikia hapo?
Nimesikia. Hii dhana ya kutengeneza timu kwa muktadha gani? Unajua unasema kutengeneza timu, mtu mwingine ndio inaanza hiyo timu
Isije ikawa kwa sababu tu ya
ya kukwepa matokeo mabaya, ndio inakuja hoja ya kutengeneza timu. Yaani watu wafarijiane kwenye matatizo.
Ndio.
Hii ni lugha ambayo mimi naona inatokaga wakati wa matatizo. Timu ikifungwa ndio timu yetu kwa sababu ipo kwenye mchakato.
Wanakimbilia kusema timu iko kwenye mchakato.
Mchakato.
Timu kwenye mchakato vipi? Kwamba tayari una timu ya ushindani, ndio maana unacheza Premier kwenye ushindani. Una wachezaji kwenye level ya ushindani. Swala la kutengeneza timu kwa lugha hiyo kwa sasa hivi Simba haiwezi kutumika. Sema kama ni kichaka cha kujitetea wakati wa matokeo mabaya. Lakini ukiniambia timu inatengenezwa, inatengenezwaje sasa? Na timu inaimarika baada ya muda gani? Maana mbona tunauliza baada ya kutengeneza ili mpaka iwe tayari inakuwa muda gani?
Miaka 10.
Hivi inatengenezwa ama unatafutwa muunganiko?
Hapana. Kwa kinachosemwa inatengenezwa timu ya ushindani ambayo inaweza kusurvive labda miaka mitatu, mitatu, miwili, minne kwenye nafasi za juu za ubingwa katika msimu. Ndio unaposema natengeneza timu shindani kutoka ile timu uliyokuwa nayo. Hapa kigezo kikubwa huwa inakuwa age na ufundi wa wachezaji. Ndio maana katika kama una kumbukumbu nzuri, wakati wa usajili wa Simba walikuwa wame indicate kabisa kwamba squad average 21-22.
Sasa hiyo kutengeneza timu ina mwisho wake huwa ni upi?
Ndio maana kila dirisha likija utaongeza watu. Kwa kuna kuimarisha au unasemaje?
Nie.
Maana utafika dirisha utaongeza watu.
Hizi story tu hizi.
Ha?
Hizi.
Kwa sababu wao leo unazungumza unatengeneza timu, sio? Na ukifika dirisha sana unaongeza watu. Barcelona nao wanafanya wanatengeneza timu mpaka sasa. Sababu dirisha likifika wanataka watu wanaongeza. Na ile cutting edge ipo, yaani kuna mseto wa wachezaji kwa umri.
Sasa
Sasa dhana ya kutengeneza timu inakuwaje katika sura gani? Ndio maana nikasema hii lugha ya kutengeneza timu we imekuwa kama simu ya kujitetea wakati wa matokeo mabovu.
Au mashinikizo kutoka kwa wanachama na washabiki ya kutaka ubingwa msimuni makubwa, ndio maana uongozi ukaona ni vyema uje na neno hili, jamani, tunatengeneza timu ili ikitokea haijachukua tusilaumiane.
Yaani kukwepa ushindani kwa kigezo tunatengeneza timu. Kama tukikosa mjue tunatengeneza timu.
Tunatengeneza timu. Labda tuelewane hicho.
Ndio maana nikasema ukisema unatengeneza timu unatengeneza kwa muda gani? Kwa sababu ukisema unatengeneza timu unatengeneza kwa muda gani?
Miaka 3.
Si ndio?
Yaani timu unatengeneza miaka mitatu?
Miaka mitatu.
Kwani kuna shida gani shehe?
Sababu kama hivyo wewe unatengeneza timu unaitengeneza kwa muda gani mpaka iwe ije kwenye huko click unapopataka wewe itakuchukua muda gani?
Haiwezekani. Hiyo timu miaka mitatu ticha unaitengenezaje?
haiwezekani ukatengeneza miaka 3 timu, ila ukishaipata timu yako inaweza kushindana kwenye miaka 3 mpaka 4.
Yeah. Miaka mitatu.
Na ukiichukua kwa mfano, ukichukua kinachoendelea Simba Sports,
Ukishaipata
Eh.
wamekuwa na reshuffle kubwa ya players kwenye dirisha kubwa lile. Kuingiza zaidi ya wachezaji 10 inatoa tafsiri kwamba hii timu ni mpya inajengwa. Sasa atakapokuja madirisha madogo na madirisha mengine hawatakwenda kwenye namba kubwa ya kuingiza wachezaji. Recruitment itakuwa labda wachezaji watatu au wangapi ambao wameshindwa kumeet ile target au kusudio la timu katika wale waliosajiliwa wakati wa dirisha kubwa.
Sawa, huu mjadala ni mrefu sana. Hatuwezi kuumaliza leo.
wa kutengeneza timu.
Ya kutengeneza timu.
Wakati uko Peter Banda na Pape Ousmane Sakho yalisemwa haya ya kutengeneza timu.
Ya kutengeneza timu.
Wameondoka wale watu.
Lakini safari ndio wanatengeneza timu.
Na vikombe hakuna. Ndio nasema ndio maana ukiangalia mjadala yani ni mpana lakini unatengeneza una nadharia nyingi kufasiri dhana
Sasa si kwa
Yale Taifa Stars maboresho kuwapeleka Tukuyu.
ya kutengeneza timu.
Wewe bwana, wacha watengeneze timu.
Bwana sasa.
Na tarehe 8 wakija kama matokeo hayatakuwa upande wao, wacha waendelee kutengeneza.
Wakishinda timu bora sana. Ukitoa inaitwa kwa kutengeneza.
Imekuwa mengi zaidi, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na sakata hili ambalo limeshika hatamu kwa hivi sasa kumuhusu afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambaye taarifa hapo jana imeanza kusambaa kutokana na maamuzi yaliyotolewa na bodi ya ligi. Tunafahamu ya kwamba Ali Shabani Kamwe alikuwa na kesi inayomkabili, lakini pia Ahmed Ally alikuwa na kesi ambayo inamkabili, na aliweka wazi kwamba Young Africans wenyewe ndio ambao wamemfungulia mashtaka ya hiyo kesi Ahmed Ally kuhusiana na kauli zake ambazo alizizungumza. Lakini tukija kwa afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye mamlaka zenyewe ndizo ambazo ziliweza kumfungulia haya mashtaka. Lakini kubwa zaidi, taarifa ambazo zinasambaa ni kuhusiana na adhabu ambayo imetolewa, japo bado haijawekwa hadharani, ni adhabu ya kufungiwa kujihusisha na soka miaka 2, na kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake. Jerrmuro ametoka hadharani na kulalamika kwamba huenda kinachofanywa ni kama kuonewa kwa klabu ya Yanga, kwa sababu matukio ya kufungiwa maafisa habari yanafanyika tu kwa upande wa wasemaji wa Young Africans na sio wasemaji wa upande mwingine wa pili. Wapo ambao wanaamini kwamba Ahmed Ally pia alikuwa na mashtaka ambayo pia yalitakiwa na yeye aweze kufungiwa kujihusisha na soka kama ambavyo amefanyiwa Ali Shabani Kamwe. Tuambie nawe maoni yako kuhusiana na hili, mtazamo wako ni upi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.